Nikushukuru semaji la CAF Ahmedally, lakini pia nikushukuru uongozi, amini management ya klabu ya Simba ikiongozwa na CEO wa Simba Bi Zubeda Sakuru, lakini pia mwenyekiti wa klabu ya Simba na makamu mwenyekiti wa board ya klabu ya Simba ndugu yangu, mimi huwa namuita Ali Munalama, shekhe wangu huyu anaitwa Ali Murtaza Ali Mangungu, kwa kulileta hili kwa sisi viongozi vijana kukaa meza moja kukutana na hii minguli kina Sheikh Hassan Hassano, kina Mzee Dalali, kina Mzee Azim Dewji, si jambo dogo. Tunajifunza mengi kutoka kwao na ndio maana mnaona tunakwenda vizuri. Tukirejea katika mchezo wetu huu, kwanza niwakumbushe tu Rais wa FIFA Bwana Infantino katika nchi hii ya Tanzania ana slogan moja anaijua na alisema hadharani, Simba nguvu moja. Lakini unajua wazungu hawanaga J wao, ndio wakasema moya, Simba nguvu moya. Mimi nasema Simba nguvu moja, kama walivyosema hawa wazee kwamba tuko wamoja kuliko wakati wowote ambao sisi tumewahi kuwa wamoja. Tuko wamoja kweli kweli, hatutikisiki, hatubabaiki, hatuogopi chochote lolote, mtu yeyote, timu yeyote. Wakati tuko Masri katika pale kwenye ule uwanja wa Suez, baada ya mechi wachezaji wetu waliumia sana kabisa, waliumia sana kwa kuonesha, kwa kusema, kwa simanzi kwamba kazi kubwa wamefanya, lakini bahati haikuwa ya kwao, na wengi wakaapa kwamba haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo tunawaambia kwamba dakika 45 za kwanza zilichezwa nchini Misri, dakika 45 za kipindi kingine zinakuja kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Msemaji letu la CAF ametoa slogan nyingine, anasemaje? Hii tunavuka. Ndio iko hivyo. Hii tunavuka. Ukileta wewe unafiki, ukileta wewe uchoyo wa kwamba sisi tusivuke, lakini tunakuhakikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hii Simba inafanyaje? Inavuka, na tutavuka inshallah. Tumejipanga, tuko sawa sawa, wachezaji wetu mechi wanaitaka. Sasa niwaambie mashabiki wa klabu ya Simba, wachezaji wenu mechi wanaitaka na wako tayari kwa ajili ya mechi hii, ila na wao wametutuma tuwaambieni kwamba wanawataka na nyinyi mashabiki hii mechi muifanyeje? Muitake. Kuitaka kwa mechi hii ni nyinyi kwenda kuujaza uwanja wa Taifa wa Mkapa, mpige kelele kweli kweli. Wachezaji wetu hawa wao wanasema takriban dakika 50 mpaka 60 katika uwanja wa Suez, mashabiki wa Al Masry walikaa kimya uwanjani. Unajua kwa nini? Pumzi ya moto waliokuwa wanapuliziwa ilikuwa ni kali kweli kweli. Kwa hiyo wanasema wakiwa wanakuja huku kuja kuwapulizia pumzi ile ile ya moto au zaidi ya pumzi ile waliowapulizia kule Masri, wanawataka nyinyi mashabiki mpige kelele mwanzo mwisho mpaka tuvuke kwa pamoja. Sisi wala hatunaga ajabu kama wengine ambao nyinyi mnawafahamu, goli moja linasakwa pale na halikupatikana. Lakini sisi tuna uwezo wa kumpiga mtu goli 7 pale, na mnajua kwamba tushawahi kumpiga mtu goli 7 pale. Hata huyu pia inawezekana akapigwa goli 7. Lakini ili goli 7 hizo zipigwe, kelele zenu mashabiki wa klabu ya Simba ni muhimu sana. Muje kuujaza uwanja na mpige kelele kweli kweli. Kweli kweli. Ila safari hii kutakuwa kidogo na ulinzi mkubwa. Kwa hiyo kama wewe sio mshabiki wa klabu ya Simba na una nia ya kuja pale kwa nia ya kufanya fujo, kwa nia ya kufanya jambo lolote ambalo si sahihi, tunakupa Onyo, usije utapata matatizo. Kwa hivyo tunawaalika mashabiki wa klabu ya Simba kokote mlipo nchini Tanzania na nchi za karibu za East Africa, mje kuishangilia timu yenu. Hii tunavuka. Asante sana mwenyekiti.